Ubarikiwe wewe ambaye umetii umekuja.
Amina.
Barikiwe sana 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 sana.
Amen. Cheers.
Msalimie jirani yako,
Bwana Yesu asifiwe.
mwambie mtu wa Mungu anakupenda
Mtu wa Mungu anakupenda sana.
sana. Haleluya.
Amen.
Leo nitafundisha muda mrefu kidogo kwa sababu ya jambo lililopo mbele yetu. Nahitaji umakini wako sana kuliko siku zote. Haleluya.
Amen.
Tunajua sisi duniani sote tunapita, na kwa sababu tunapita imetupasa kujiandaa, kwa kuwa sisi ni wanadamu.
Ndio. Chase. Ndio.
Kwa nini ni wanadamu? Tafsiri ya wanadamu maana yake ni udhaifu au damu na nyama. Paulo akasema kamwe damu na nyama havitaurithi ufalme wa mbinguni. Kila mmoja hapa ana misheni maalumu ambayo Mungu alimpa na ni lazima aifanye na lazima aitende. Bwana Yesu asifiwe. Usipoifanya kwa kupenda kwako, utafanya kwa kulazimishwa.
Chase.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa Mungu amekuleta duniani kwa misheni maalum, ni lazima uifanye.
Ndio. Amina.
Kuna watu wanaamini wakinenoa mabaya, yale mabaya huwa yanatokea.
Ndio.
Lakini wakinenoa mema, wanaamini kwamba yale mema huwa hayatokei.
Chase.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mara nyingi tangu nilipokuja Dodoma hapa, nimekuwa nikifundisha habari za ufalme wa Mungu upande wa nuru.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upande wa nuru.
Ndio.
Maana falme zipo mbili zinashindana, ufalme wa giza na ufalme wa nuru.
Chase.
Mara nyingi sikutaka sana kukufundisha habari za falme za giza kwa sababu tukiondoka hapa duniani hatuendi gizani, tunakwenda nuruni.
Ndio.
Sasa basi, ninajua watu wengi hapa Dodoma sisi ni wageni na bado wengine wataendelea kuja, na kwa kuwa hii ni makao, kiufupi tunasemaga makao, lakini makao makuu ya nchi ya Tanzania.
Ndio. Chase. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha, ametusaidia, ametutetea, ametuvusha, hata hivi tulivyo ni Mungu mwenyewe tu.
Chase. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama sio Bwana basi na useme sasa wewe. Useme kama sio Bwana. Hapo ulipo, hivyo ulipo ni Mungu mwenyewe amehusika.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inamisha kichwa chako. Mungu mkuu, Mungu wa Eliya, ninakutukuza, ninakuhimidi kwa sababu ya uzuri wako usiokuwa na mwisho. Wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Baba, wewe ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama. Ninamsogeza mtu huyu mikononi mwako kama jinsi alivyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake, kama jinsi neno lako linavyosema, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Mwisho wa leo, e Bwana, ninamtangazia mtu huyu, na kwa kuwa amevumilia mpaka mwisho, ninamtangazia kuanzia leo uokovu wa maisha yake, uokovu wa roho yake, uokovu wa familia yake. Baba, ninaomba ukampe yale yote ambayo ulikuwa umekusudia. Baba, kazi ulionipa katika mji wa Dodoma nimeifanya. Mungu, ninajua wapo wengine hawakujua ninachokifanya, lakini katika ulimwengu wa roho, Mungu wewe unajua nimefanya nini. Na kwa kuwa kazi ni ya kwako na wewe ulikuwa unafanya kwa kupitia mimi, Mungu wa Eliya, watu wale ninaweka mikononi mwako roho zao, nafsi zao, miili yao na mazingira yao. Ninaomba washike, watunze mpaka wakati Mungu utakapokusudia tena kurudi katika mji huu. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niangalie kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo nina ujumbe wa kwako wewe. Amina. Somo letu andika ujumbe tu. Tasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili. Wafalme wa Pili kuanzia sura ya pili mstari kuanzia wa kwanza. Wafalme wa Pili Mstari kuanzia wa kwanza. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli. Kumbuka hii Betheli Yakobo alijengaga madhabahu huko. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii inaitwa kuambatana kwa roho, sio kwa mwili.
Cheese.
Yaani kuambatana kwa kweli, sio kwa unafiki.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia, kama roho yako ishivyo, sitakuacha.
Ndio.
Tusoma kitabu Samueli wa kwanza sura 18 mstari wa kwanza. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yonathani alimpenda Daudi kama roho yake mwenyewe.
Ndio.
Tunajifunza nini hapo? Upendo hauhesabu gharama.
Cheese.
Yonathani alistahili kuwa mfalme, lakini akaona yeye astahili, akamwambia Daudi, utaanza wewe afu nitafuata mimi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu upendo hauhesabu gharama.
Ndio.
Anayekupenda atakulinda, anayekupenda atakujali, anayekupenda atakuhifadhi.
Chase.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu upendo hautoki nje, upendo unakaa ndani, sehemu ya roho.
Ndio. Chase. Ndio. Amen.
Akampenda kama roho yake ilivyo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ujumbe wangu utaanzia kwenye kitabu cha Yeremia 1, Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka mstari wa 10. Yeremia 1 mstari wa 4 mpaka 10. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla sijakutoa tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Utaona hapa Yeremia ametakaswa kwa ajili ya kuwa nabii wa mataifa.
Ndio. Chase.
Na kuna watu walikuja kwenye madhabahu ya utakaso ili watakaswe kwa ajili ya kutajirika, kwa ajili ya kuoa, kwa ajili ya kuolewa, kwa ajili ya kuwa na afya zao.
Amen. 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 Amen.
Kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe kama jinsi roho yako ifanikiwavyo.
Ndio.
Wewe ambaye umekuja hapa, hii ni madhabahu ya utakaso. Tunajua Yesu alikuwa ni Mungu 100% na alikaa kwetu, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wake.
Ndio.
Lakini tunajifunza nini? Wakati ulipofika anapoanza kuianza ile kazi, ilibidi amwendee Yohana, kwa sababu Yohana ndo alikuwa amepewa utakaso, alikuwa amepewa kubatiza. Yohana akamtakasa Yesu, lakini kabla ya kumbatiza alimuuliza swali, nilijua mimi ndio wewe utanibatiza. Yesu akamwambia imetupasa kutimiza yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu alipotakaswa na Yohana ndo akapanda kwenda nyikani kujaribiwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndiye aliyempeleka kujaribiwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna kipindi kabla ya kuanza kazi lazima upite utakaswe ili uanze kazi.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa Yeremia yeye alitakaswa ili kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema haha, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Haleluya.
Amen.
Yaani Yeremia anasema yeye ni mtoto, hawezi.
Yes. Ndio.
Ninakumbuka Yeremia ameitwa na Mungu akiwa na miaka 20. Mimi pia nimeitwa na Mungu nikiwa na miaka 20. Mimi nilipoaga ile andiko wakati naitwa na Mungu, nilitoa sababu nyingi sana za kibinadamu.
Ndio.
Kwa sababu nilikwambia nimemkimbia Mungu mara 20. Ile 21 ndio nikakubali. Na sijashuhudiwa na mwanadamu eti hivi. Yaani wanadamu walikuwa wakija Habari za Mungu nilikuwa naona kama wanapoteza muda. Nakumbuka kaka yangu mmoja, yeye ni mwanajeshi, amekuja akaenda kuokoka. Nikamwambia wewe hujaenda kuokoka, umefuata wanawake kanisani. Nilimwambia hivyo. Alafu mimi nikatoka hapo, nakumbuka ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani, nikatoka hapo nikaenda msikitini nikasali. Sasa cha ajabu, siku zimeenda, yeye akabadilika, akapata mwanamke wa Kiislamu akawa Muislamu, alafu na mimi pia nikabadilika nikawa Mkristo. Sasa tukakutana, akaniambia na wewe kanisani umefuata wanawake. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Nimejifunza nini hapo? Unaweza ukalisema jambo hapo usijue kama litatokea kwako. Lakini sikujua kama wokovu ni maisha.
Chase.
Sikujua kama wokovu ni zawadi.
Ndio.
Lakini baada ya kuja kugundua kumbe wokovu ni zawadi.
Chase.
Sio yoyote tu mwenye neema ya kuokoka.
Ndio.
Sio yoyote tu mwenye neema ya kumjua Mungu.
Chase.
Sio yoyote tu mwenye neema.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu alipokuwa akiniita, nilikuwa ninamkimbia, ninafanya biashara.
Ndio. Chase.
Ile biashara nilikuwa nikiifanya ilikuwa inanipa pesa. Kwa zile pesa nilizokuwa nazo nilikuwa naona ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ndio kila kitu.
Chase.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala yake ile siku ya 21 ninakumbuka walinitokea viumbe wawili, mmoja na upanga mkononi na mwingine na mavazi meupe. Ani ninamaanisha mpaka leo kiti cha moja hiki hapa, kingine kiko huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walinitokea wakaniambia, chagua mambo mawili, ufe au uishi kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo niliamini kwamba kumbe ndio maana Paulo akasema kwamba kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Kwa sababu Paulo akushuhudiwa na mwanadamu, Kristo Yesu ndiye alimshuhudia. Hiyo ni Matendo 9 kama utasoma kwa muda wako. Hata Anania ule mstari wa 15 ya Matendo 9:15. Hata Anania anaambiwa na Bwana, nenda kwenye nyumba fulani utamkuta mtu fulani, maana anaomba, amekuona, unamwekea mkono naye akapata kuona. Akamwambia Bwana, hujui mtu huyo, hata hapa amekuja kwa amri ya kuwakamata wote wanaokuamini, wanaokufuata. Kwa tunaamini jambo moja katika maisha ya mwanadamu, ngazi zipo. Ndio maana kwenye maombi lazima tumwambie Mungu aliyeumba mbingu na nchi, tunaomba tuinue hatua moja zaidi.
Chase. Ndio.
Yeremia anaangalia udhaifu alionao, anaambia Bwana, mimi ni mdogo, siwezi nikasema, siwezi nikazungumza. Kwa nini? Kumbuka Yeremia alikuwa ni mtoto wa kuhani, ni mtoto wa mchungaji, kwa maisha ya utumishi anayajua.
Chase. Ndio.
Mimi nilikuwa najuaga hivi, wachungaji ni maskini, kumbe shetani ni muongo. Nilikuwa naambiaga watu, wewe mpaka usubiri watu wakuletee hela ndio ule, sio ndo kafanye kazi. Ananiambia nafanya kazi ya Bwana. Wachungaji wengi sana walikuwa wanakuja, lakini namshukuru Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliniokoa.
Amen.
Sikio nilisarenda mwenyewe, nikanyanyua mikono juu, nikakubali, nikampokea Yesu Kristo.
Ndio. Chase. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Hadi ninakuambia haya, hata wewe ambao unamkimbia leo Mungu, labda Mungu hajakutaka, utaenda mwenyewe, hautaambiwa na mtu nenda.
Ndio. Amen. Ndio.
Nitieni wachungaji waniombee, jamani, nitieni mtu wa Mungu aniombee. Lakini kuna jambo moja lazima ulifahamu. Mungu anasema nilipokutafuta haukuonekana, nilipokuita haukuitika. Ninangoja wakati wa msiba wako, ninangoja majira ya msiba wako, utaniita wala utaniona, utanitafuta wala utaniona, utaniita wala sitakuitikia. Hizo nyakati ni mbaya sana, kwa sababu tunajua kila mwanadamu atanyamaza, kila mwanadamu atatulia, kila mwanadamu kuna mapito yake.
Wakati wa mapito utakapokuja kwako kukuta umeshajiandaa vizuri, kwa sababu leo unaishi sio kwa sababu ya maombi yako ya jana, sio kwa sababu ya maombi yako ya leo, ni maombi ambayo watu washaomba kwa ajili yako. Usijione leo umesimama ukajua ndio unajiombea hivyo. Kuna watu wameomba kwa ajili yako, kuna watu wametoa kwa ajili yako, kuna watu wamelia kwa ajili yako, kuna watu wamefunga kwa ajili yako. Haleluya!
Amen.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma. Nalikumbuka hili neno, sijai kulisahau mpaka leo. Nikaambiwa utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma.
Cheers.
Halo, nikamwambia siendi.
Amen.
Ninaenda kumwambia nini na huyo mtu ni nani? Halo, lakini unajua maji yakiwa hapa unaweza ukageuka hivi, yakifika hapa ukigeuka unayanywa, yaani ukweni wa kusikiliza, ukageuka unayanywa, biashara ni ngumu.
Amen.
Ukageuka ukayanywa, mume ndani ni kibao kila siku, pa wewe ni mwanamke, we mwenyewe tu mchungaji niombe. Halo, sasa hivi sina kiburi kwa sababu unakula mpaka unamwaga vyakula. Utaki kuokoka kwa kumaanisha. Utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipomjibu Mungu siendi, kila kitu changu kiliharibika pa. Nikawa kwa siku 500, 500, sio dola 500, 500 ya kawaida ile nakula siku tatu. Siku ngapi? Siku ngapi? Siku tatu. Nyumbani wameniambia kwamba umeenda kwenye dini ya makafiri.
Ndio.
Yaani ukienda nyumbani ni Mungu anatokana, Yesu anatokana. Nikamwambia sitakanyaga hapa nyumbani tena. Nasema hivi, sio nyie mtanitafuta, sio mimi nitawatafuta nyie, ila nyie mtanitafuta mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu kilichotokea, nikawa nanunua viazi vya 50 50 viwili na uji wa shilingi 50, siku imeisha.
Amen.
Sasa utaniambia nilikuwa nakula saa ngapi? Shilingi 150 itoshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sasa wewe ambaye nimekufundisha neno siku nyingi, lishike hilo neno, litunze.
Chase.
Kanisa ni shule, ni darasa. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi wachungaji tunazidiana viwango.
Amen. Ndio.
Ndio maana Yesu akasema mwanafunzi ampiti mwalimu wake, yafaa wote walingane.
Chase.
Bwana Yesu asifiwe. Maanake tunagundua ni shule yenye walimu. Sawa? Yale nilokufundisha muda wote uliponijua, yatunze, yawasaidie watoto wako, wajukuu zako.
Amen.
Amina.
Amen.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru, nitakalokulazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona hapa hata mimi kipindi naingia Dodoma nilikuwa sina ndugu.
Amen.
Nimekuja Dodoma sina ndugu. Hata siku ambayo naingia kwenye gari nimekata tiketi, yule ndugu ndo anajitokeza. Ni shangazi yangu ambaye mume wake ni mchungaji wa KKKT.
Ndio.
Akanipigia simu akaniambia, shangazi, uko wapi za siku? Umeshamaliza masomo yako? Nikamwambia naendelea kusoma kwa sababu mimi bado ni mwanafunzi, ila naelekea Dodoma. Akaniambia Dodoma sehemu gani na ni kwa nani? Nikamwambia sijui ninapokwenda kwa nani, ila najua nakwenda Dodoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipofika sehemu fulani, shangazi akaniambia kuna baba yako mdogo wa ukoo yupo huko. Halo.
Amen.
Nilipokuja nimefikia kwake, akataka niingie kwenye dini yake.
Chase.
Yule kati ya wale malaika wawili, mmoja akanitokea akaniambia kutuma kwenye hii dini, toka hapa, la sivyo tutaweka mafarakano. Nikitamka neno mafarakano, balia hili neno anaweza akalijua.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio Mungu, sio shetani ndio anafarakanisha na watu, yaani Mungu mwenyewe anainua farakano. Halo.
Amen.
Kwa sababu kuna kipindi Mungu anahitaji upate biashara yako, kwa anainua vita kazini kwako ili utoke, uchoke kuajiriwa, ujiajiri mwenyewe.
Yes. Ndio.
Kwa baadaye nikatoka pale, namshukuru Baba Musa ambaye alitumika akatoa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya miezi 9 Baba Musa ametoa pale.
Kule nilikaa miezi mitatu kasoro siku 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia namshukuru hata huyu mama ambaye alitoa ile eneo ndani ya miaka 2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijapokuwa tulimlipa kiasi cha pesa alichokuwa anakitaka yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukajenga hii hema hii. Sawa?
Ndio.
Lakini kwa sasa tuna kiwanja Nzuguni kule wanapaita Maoma eka 2.5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katibu pale anapajua. Amina.
Amen.
Pia ni matunda hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni matunda. Kwa tunahitaji kukijenga kile kiwanja, tujenge makao makuu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Sababu kumbuka, mji unatanuka kile utapo leo. Mji unazidi kuwa mkubwa na unazidi kuongezeka. Haleluya.
Amina.
Sasa wewe huku unaweza ukajiuliza swali kwamba mimi nitawezaje kufika labda Nzuguni? Kwani nikuulize swali. Huyo mama alikuja kila siku pikipiki, bajaji, nikamwambia wapokea gari. Ajaje na hilo gari ile hapo nje. Sio kuja nalo? Kwa hiyo Mungu ashinde, yaani gari ukose na nauli ukose. Mungu wetu sio maskini wa hivyo.
Amen.
Anasema hapana awezaye kuja kwangu pasipo kujaliwa na mimi. Mungu atakujalia nauli kama unahitaji nauli kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe Makadeli, si una gari wewe? Si una magari? Sasa kuna dereva una? Unataka kuhitaji wewe mwenyewe. Mungu akupe sasa sana haja moyo wako. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Anahitaji kuendesha yeye mwenyewe, yaani enzi zake zile zile.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nani anakuletaga? Unakuja na bajaji, gari yako iko wapi? Wewe je, una gari? Sawa. Dereva wako? Boni alienda wapi? Siku najiendesha mwenyewe. Amina. Mama alikuwa anaogopa barabarani, tunafanya kazi za kiroho za hatari. Haleluya. Mama, Mungu akubariki, yani ubarikiwe sana. Amina. Huyu mama tumefanya naye kazi za hatari sana za kiroho. Yaani zinagharimu maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani zinagharimu maisha. Nataka nikupe siri moja.
Ndio.
Wewe ona tu unaamka asubuhi, unaenda kazini, unarudi kwa amani. Kuna watu walikuwa wanafanya maagano kwenye nchi, walikuwa ni wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja tupo na gari ya huyu mama, kuna gari moja tumetoka nyumbani kwa huyo mtu kuharibu kazi zake na miungu yake. Yule mtu alitukosa na gari. Mdogo wake naye akatukosa na gari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kasikia mama amepita amepita huyu. Kazi za hatari. Kazi za nini?
Za hatari.
Ogopa mfanyabiashara anayefanya biashara ya nyota za wanadamu.
Ndio.
Nyota, yaani kazi yake ni nyota. Akiona nyota kwako, kazi yake anakuja kuiba ile nyota, anatafuta mteja anaiuza.
Jeez.
Usije ukaniuliza swali, anapataje uwezo wa kuichukua ile nyota? Ndugu, hiyo ni elimu nyingine. Ukitaka nikufundishe, endelea kunifuatilia mafundisho yangu kwenye mtandao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mamajusi wa mashariki walipoiona nyota ya Bwana Yesu wakaifuatilia. Ile ni nyota namna gani? Maana imegoma kuibiwa. Ndio maana Herode aliposikia alifadhaika moyoni mwake, akajua ufalme wake umeondoka. Yaani ka Yesu bado ni kadogo kwa jinsi ya mwili.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ni Mungu 100%.
Amen.
Maana mtoto yule baada ya kuzaliwa akanyakuliwa mpaka kwenye kiti chake cha enzi.
Jeez.
Hiyo ni Ufunuo sura 12 mstari kuanzia wa 3 pale. Mtoto baada ya kuzaliwa akanyakuliwa mpaka kwenye kiti chake cha enzi. Huko duniani mwili wake ukabakia. Ndio maana siku anapobatizwa yule mtoto anatoka juu anakuja juu ya Bwana Yesu. Roho wa Bwana akaja juu yake kwa njia ya njiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naendelea kusoma Yeremia 1, nimefika mstari wa 8. Usiogope, usiogope kwa sababu ya hao. Hao akina nani? Wachawi. Hao akina nani? Mapepo. Hao akina nani? Majini. Hao akina nani? Waganga. Kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Kumbe kuna kipindi Ndio maana neno uokovu, ili akuokoe.
Chase. Ndio.
Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Mimi Bwana alinyosha mkono wake akanigusa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akanigusa. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia, kitabu cha Yeremia tena 51 kuanzia 20. 51 kuanzia 20. Wewe rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye anayempandaye, na kwa wewe nitavunja vunja magari ya vita na yeye alichukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitavunja vunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitawavunja vunja kijana mwanamume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja, na kwa wewe nitavunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida. Haleluya.
Amen.
Ani sehemu zote pameguswa, mpaka kwa wachungaji,
Ndio. Chase. Ndio.
kwa vijana wa kike, wa kiume, kwa wazee, kwa watoto, ani kote pameguswa.
Chase. Ndio. Ndio. Chase. Ndio.
Mungu anapokuinua kwa ajili ya taifa, anakupa upako au nguvu kwa ajili ya taifa.
Amen.
Mungu anapokuinua kwa ajili ya familia, anakupa upako na nguvu kwa ajili ya familia.
Ndio.
Mungu anapokuinua kwa ajili ya kijiji, anakupa nguvu na upako kwa ajili ya kijiji.
Chase. Amen.
Mungu anapokuinua kwa ajili ya dunia, anakupa upako na nguvu kwa ajili ya dunia.
Ndio. Amen.
Mungu anapokuinua kwa ajili ya wilaya au kitongoji au mtaa, anakupa upako sawa na vile alivyoviweka ndani, kwa vile vitu vinauishwa nguvu.
Ndio. Chase.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kiapo changu niliapa lazima nizunguke dunia yote, na hicho kiapo hakitafutika
Ndio.
mpaka nimemaliza dunia yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mpaka nimemaliza dunia yote, kwa sababu imeandikwa, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili.
Yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo ninaamini kwenye mikono yangu nimebeba afya za watu.
Chase. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hadi nimeamini kuna mtu yupo sehemu ananisubiria nikamwekee mkono apate afya, labda kwenye biashara yake, kwenye ndoa yake, kwa watoto wake.
Yes. Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeremia sura 18. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na uko nitakufundisha maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aniondoka ushuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakufundisha maneno yangu. Manake Mungu anapotaka kutengeneza kitu huwa analeta mtu, afu yule mtu anapewa maelekezo afu anafanya.
Chase. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Tasoma kitabu cha Hezekia. Hiki pia nilipewa baada Ezekiel au unaandika Ezekieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sura ya pili mstari kuanzia wa kwanza. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema na wewe. Yaani kuna majira yanatakiwa usimame wewe kama wewe.
Ndio.
Halo.
Amen.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, ninakutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi. Wao na baba zao wamekosa juu yangu, nami hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizokuwa na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba hawatasikia hao kwamba hawataki kusikia, maana ndiyo nyumba yenye uasi hao, wenye kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ni mwezi wa 12.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao nilipewaga mwaka jana, nilipewa maneno ya 2023 na yote yametimia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote yamefanyaje? Yote yametimia.
Yametimia.
Nilisema kuna watu watafilisika, kwani hamna watu waliofilisika? Nilisema ndoa nyingi zitavunjika, kwani hamna ndoa nyingi zilizovunjika?
Zimevunjika.
Nilisema watu wengi watakufa, kwani hamna watu waliokufa?
Wamekufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Afu nilisema Mungu wa Eliya atajulikana sana, kwani Mungu wa Eliya hajajulikana?
Amen.
Kuna media amejulikana sana.
Amejulikana. Ndio.
Naongea na mtu wa Brazili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na watu wa Kenya, naongea na watu wa Kongo. Wananipigia simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Naongea na watu wa Uganda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wamenifuatilia hasa Tanzania. Marekani ilikuwa ni ya pili, lakini sasa Kenya ndio ya pili. Ya tatu ni nchi gani Maria? Zambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa wananifuatilia, wanafuatilia kwamba ni nini. Lakini nataka nikwambie jambo moja, wewe usiposhika watashika wengine.
Jesus.
Usipotunza watatunza wengine.
Ndio.
Kwa sababu wanadamu wana kanuni, kitu kikiwepo wanakidharau, kikiondoka uthamani wake ndio unaongezeka.
Jesus. Amen.
Nasema hivi, shika sana ulicho nacho, asije mtu mwingine akaitwaa taji yako.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe mwanadamu usiogope hao. Hao watu gani? Wachawi, mapepo, waganga, majini, mizimu. Usiogope hao, wala usiogope maneno yao, maana yake kusemwa kupo.
Amen.
Halo, halo,
Amina. Amen.
wala usiogope maneno yao, ijapokuwa miiba na michongoma hii pamoja nawe, nawe utakaa katikati ya nge.
Ndio.
Usiogope maneno yao, wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba yenye kuasi. Nawe utawaambia maneno yangu kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia maneno, maana hao wanaasi sana, sio kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bali wewe mwanadamu, lisikie neno hili ninalokuambia, usiwe wewe mwenye kuasi kama nyumba ile yenye kuasi.
Amen.
Funua kinywa chako ili nikupe. Nami nilipotazama mkono ulinyooshwa. Unaona hata Ezekieli naye alinyoshewa, mkono ulinyooshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akitaka kukupa kitu, yaani hakuna ofisi yoyote ambayo unaweza ukaenda na vifaa vyako, labda ofisi yako binafsi.
Amina. Ndio.
Yaani Mungu akikuajiri kwenye ofisi yake, anakupa na cha kukusaidia.
Amen. Ndio. Jesus.
Haleluya.
Amen.
Nami nilipotazama mkono ulinyooshwa kunielekea, na tazama gombo la chuo lilikuwa ndani yake, akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje. Haleluya.
Amen.
Ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo, na nje vilio. Nje vilio.
Ndio.
Yes.
Mauti nyingi.
Ndio.
Wewe ambaye hutaki kuomba, wewe ambaye hutaki kufunga, wewe ambaye hutaki kutafuta uso wa Mungu, 2024 ukirejea kwenye nabii namba 1, mauti, watu wengi watakufa. 2024. Kuomba ni jukumu lako. Mimi nitafichwa machoni pako, labda utanifuatilia mtandaoni au labda unipigie simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiweza kunifuata utabidi utumie gharama kunifuata. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ukiweza kunipata utabidi utumie gharama. Utabidi utumie nini?
Gharama.
Gharama ili kunifikia nilipo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utabidi utumie gharama kunifuata nilipo.
Ndio. Yes.
Nilikuwa nafanya tathmini ili hema, sisi hapa tunamaliza mwezi wa 4. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kulihamisha tu ili hema ni milioni 3. Na hapo umelihamisha tu juu juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio vile vile inavyotakiwa. Kulihamisha ni milioni 3. Namshukuru Mungu wa Eliya, zipo tayari. Amina.
Amen.
Haleluya. Mimi jamani, Kikuyu ninaondoka. Haleluya.
Amen.
Kikuyu ninafanyaje?
Unaondoka.
Ondoka.
Yes.
Ninaenda pale ambapo Biblia inasema mji wowote watakapokukataa basi nenda kwenye mji mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Kadeli, umekuwa ukihudhuria ibada za Jumanne na Alhamisi. Baraka zako za kitofauti pokea kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Kuna bakuli nimekupa kijana na viomba vile vitu vyangu. Amina. Kuna vitu nimempa kijana nipatie,